Nileteeni GWAJIMA, nileteeni GWAJIMA, nileteeni GWAJIMA.
Watanzania, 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 umesikia hicho kilio cha baba yetu hayati John Pombe Magufuli. Sikia hiyo sauti akiita, nileteeni GWAJIMA, nileteeni GWAJIMA, nileteeni GWAJIMA. Huyu mzee aliona nini ndani ya GWAJIMA? Huyu baba yetu John Pombe Magufuli aliona nini ndani ya GWAJIMA? Aliona kitu kikubwa sana ambacho Watanzania wengi mpaka sasa hawajagundua kwamba GWAJIMA ni adhina kubwa sana ya nchi. GWAJIMA ni sauti, ni sauti ambayo inapaza, ambao wanyonge wameshindwa kupaza, yeye anapaza sauti. GWAJIMA ni mtu wa muhimu sana, ndio maana GWAJIMA, ndio maana baba yetu John Pombe Magufuli, rais wa nchi hayati marehemu huyu, roho yake Mungu aiweke mahali pema peponi kabisa, ikae mahali pema kabisa. Alijua GWAJIMA ni bulldozer, linapita mahali ambako wengine hawawezi kupita. GWAJIMA ni chombo hatari na ni silaha hatari ya vita. Sijui tumfananishe na silaha gani ya dunia inayotikisa. Bomu la nyuklia naona ni kawaida sana, kwa sababu akiachia kombola moja nchi nzima inatikisika, sio nchi, dunia inatikisika, dunia inatikisika. Kwa hiyo sasa nijaribu kuongea sana katika nchi yetu ya Tanzania. Sisi wote ni Watanzania, lazima tupaze sauti kwa ajili ya nchi yetu. Machawa, machawa, machawa si watu wa kuwategemea katika nchi. Machawa hawana maono. Tutembee na watu wenye maono. GWAJIMA na maono. GWAJIMA ana maono. Machawa wanategemea kula kinachowekwa mezani. Machawa hawana msimamo. Machawa vigeugeu. Leo hii mama, hawa machawa unaowasikiliza leo hii ukitoka madarakani, hawa machawa hawatakusifia tena. Hawa machawa watageuza upande wa shilingi. Kama walikuwa wanasifia kichwa, wataanza kusifia mwenge. Yule atakayeingia madarakani, machawa wote watamfuata, watahamia kwake. Kwa hiyo mama, machawa si watu wa kuwategemea. Tegemea watu waliobeba maono. Tegemea watu wenye vitu ndani. Machawa wana vitu, wanategemea uwape vitu. Machawa mama wanakusifu ili wale. Yaani usilewe sifa za machawa. Machawa wanakusifu ili wanategemea mfuko wako utoboke ndo wao waishi. Hawa machawa hawana vitu, ni kukusifu tu. Wanasubiri uweke mezani wakusifie wale. Machawa sio kuwategemea. Machawa wanaharibu nchi. Machawa watakwambia mama, watu wanakupenda, watu wanakusifia, watu wanakuelewa, lakini hakuna kitu. Hakuna kitu. Machawa wala nchi yao. Hao wala nchi tu. Wao na matumbo, wanaangalia matumbo yao. Kwa hiyo nijaribu kusema sana, nijaribu kuongea, Tanzania ni nchi yetu. Tanzania ni nchi yetu. Tunataka watu wenye maono kama GWAJIMA. Tunataka watu majasiri kama GWAJIMA, sio machawa waoga. Wanakupaka mama mafuta kwa mgongo wa chupa. Leo hii naongea mama, machawa wanakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Si watu wa kuwategemea. Hao wanakugeuka muda wote. Muda wote wanakugeuka. Ukishavua tu koti la uongozi ndi wote wanakuacha. Atakayelivaa machawa wote wanahamia huko. Kwa si watu wa kuwategemea, watu wasiokuwa na msimamo, sio watu wa kuwategemea. Hasa sasa machawa hao sio watu wa kuwategemea. Mama, tembea na watu wenye msimamo. Mama, tembea na watu wenye msimamo. Nchi itasimama vizuri. Nchi haiongozwi kwa sauti za machawa. Nchi inaongozwa kwa sauti za watu wenye maono, watu wenye nguvu, watu waliokubali kwa ajili ya kupaza sauti juu ya nchi yao. Sio machawa. Sio machawa wanatetea matumbo yao, hawatetei sauti za wanyonge. Watu wanalia, watu wanauawa, watu wanapotea, watu wanateseka, watu wanateseka, watu wanateseka, watu wanateseka. Kwa hiyo mama, usisikilize machawa. Usisikilize machawa. Machawa atakupoteza.